Yes, tumeweza kuwashuhudia wananchi Yanga hapo siku ya jana kwenye mchezo wa 20 wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023, huku wakipata ushindi mwembamba dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mwendelezo mzuri kwelikweli wa Fiston Kalala Mayele, ambapo tumeweza kumshuhudia mchezaji huyu akiendelea kuwatesa magolikipa mara baada ya kuweza kufunga goli lake la 15 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka hivi sasa Yanga anaendelea kushika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akiwa amekusanya jumla ya pointi 53 mpaka hivi sasa kwenye michezo yake 20 ambayo amekwisha kuicheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwenye michezo hiyo yote Yanga ameweza kupoteza mchezo mmoja pekee, ambapo aliweza kupoteza dhidi ya Ihefu FC kwenye mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwenye mchezo wa pili wa marudiano Yanga wakasema ya kwamba wanalipiza kisasi kwa Ihefu FC na wameweza kufanikiwa kwa hilo kwa kuweza kumchapa goli 1-0 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo goli pekee la Fiston Kalala Mayele lilitosha kuwapa ushindi wananchi Yanga. Na hivyo basi Yanga mpaka hivi sasa wameweza kukusanya pointi 53 kwenye michezo 20 ambayo wamekwisha kuicheza. Lakini Fiston Kalala Mayele ndiye kinara ama ndiye mtu ambaye anaongoza kwenye safu ya ushambuliaji ya wananchi Yanga, na ndiye mchezaji ambaye mpaka hivi sasa ana magoli mengi kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akiwa amekusanya jumla ya magoli 15 mpaka hivi sasa. Lakini mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji Moses Phiri anafuatia kwenye ufungaji bora akiwa ana jumla ya magoli 10 kwenye michezo yote ambayo amekwisha kucheza mpaka hivi sasa. Lakini pia John Raphael Bocco, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa na jumla ya magoli 9 kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka hivi sasa. Fiston Kalala Mayele anazidi kuonesha kwamba yeye ni mwamba na yeye pia ni mchezaji ambaye hashikiki. Muda wowote anaweza kufanya jambo lolote ambalo linaweza kuwadhuru wapinzani wake, na ndicho kitu ambacho anaendelea kukionesha mpaka hivi sasa, huku akiwa ameshatikisa nyavu mara 15 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023. Unadhani Fiston Kalala Mayele ataweza kumaliza akiwa ni mfungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utajihakikishia kuweza kupata taarifa zetu kila siku za michezo pamoja na burudani masaa 24 hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Asante sana, endelea kusalia nasi.